Iran, ndio wale Alfurs. Alfurs kabla ya Uislamu walikuwa wanaabudia moto. Wafurs kabla ya Uislamu walikuwa wanaabudia moto, unaona? Na pale eneo lenyewe ndio lile pale Iran. Hivi sasa hivi Iran ni Waislamu. Tofauti yetu ni kwamba wao Shii, sisi Sunni, lakini bado ni Waislamu. Hapa tunaposema bado ni Waislamu, wengine hapo ndio wakaona itakuwaje Mashia nao Waislamu. Mmoja siku moja mtu hapa aliniamakia hapa, unasema Mashia Waislamu wewe kwa sababu unapata nani? Waislamu. Unaona, mimi ninavyosoma sijasoma kwamba wale ni makafiri katika masomo ya kuzingatiwa, sijasoma kwamba wale ni makafiri, kwa sababu miongoni mwa misingi ya Ahli Sunna wal Jamaa ambayo mimi ndio nimo humo, alla nukaffira ahadan min ahli alqibla, tusimkufurishe yote ambaye anaelekea qibla. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, man akala dhabihatana wa salla salatana, wa hivi huwa yuko katika dhima yetu, anayekula tunachochinja na sisi tunakula anachochinja yeye, unaona, na anasali sala yetu na anaelekea kibla chetu, Huyo yuko katika dhima yetu, kwa maana ni Muislamu mwenzetu. Sasa wewe usione tabu yule kumuita Muislamu, Muislamu, lakini je, muumini? Je, muhsin? Kuna pahala nimezungumza kwamba kuna muslim, mu'min na muhsin. Yule kuupata Uislamu sio tatizo, kuipata imani ndio mgogoro kidogo, lakini kuipata imani mgogoro kidogo, kuipata ihsani mgogoro mkubwa kweli kweli. Kuwa katika minal muhsinin mgogoro mkubwa. Kwa sababu ya nini? Alipoulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, an ta'budu Allaha kaannaka tarahu, an ta'budu Allah, mal ihsanu, mal ihsan? Jawabu ikawa an ta'budu Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ukimwabudu Mwenyezi Mungu kama unamuona, ukiwa Mungu unamuona ambaye ni Al-Ghani, utakuwa na wasiwasi wa futari? Mimi na nyie tuna wasiwasi wa futari? Hatuna. Kwa uhakika mie na nyie wote hapa tunao wasiwasi wa futari? Hakuna. Hata kama katika nyinyi yuko tajiri, lakini ana wasiwasi wa futari. Hata katika maeneo kama kuna mtajiri, wasiwasi wa futari anao, na kama hana wasiwasi wa futari, ana wasiwasi wa kwamba watu wanakwenda sana kumuomba futari, na wakati mwingine anachelewa kutoka kwa sababu kuna watu wanakuja, atuchelewe hiyo eh? Lakini kama Mungu unamuona pale, utakuwa na wasiwasi wewe kuna mafakiri wake wanaokuja Ndio an ta'budu Allaha kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona. Maanake Mungu umuone kwamba Mungu tajiri, Mungu ndio alionipa mimi, Mungu ndio aliyomuongoza huyu masikini aje kuniomba mimi, huyu Mungu huyu. Kwa hiyo unampa bila wasiwasi, kwa sababu ya nini? Aliyemuongoza yupo hapo. Tutafika, atufike, tujitahidi tu tufike, ili nasi hizi tupate kwenda kukutana na watu. Nilisema kuna watu ukikutana nao wanakokwenda, hata kama wewe jicho lako kule mbele unaona wanakwenda kwenye jahannam, wewe nenda, wewe una wasiwasi. Hao watu ukikutana nao wanakokwenda, na wewe ungana nao, hata kama jicho lako limeshatangulia mbele. Hivi wakati wewe dereva anasema, si unaambia bana, shimo au sio dereva wako, si unamwambia Lakini ikiwa dereva wako mahiri sana, yeye anaendesha, wewe unaperuzi, au sio? Unaperuzi kwa sababu unajua huyu hana wasiwasi kwa sababu ya uzuri wake. Sasa ikiwa waliokutangulia na unaowapenda ni mahiri sana, Mungu kawaweka na umeshakutana nao, utakuwa na wasiwasi?
Huwezi kuwa na wasiwasi. Wasiwasi tunao kwa sababu sie Mungu hatumuoni, na tunatakiwa tumuone Mungu, tumuone Mungu, tumuone hivi, na anaonekana Mungu anaonekana hivi. Wewe toka asubuhi hujamuona mlemavu? Kazi ya Mungu hii. Toka asubuhi hujamuona mwanamke mzuri sana? Kazi ya Mungu hii. Hii. Yaani huku umemwona mlemavu mchafu, hiyo kazi ya Mungu. Huku umemwona mwanamke mzuri ana mvuto, hiyo kazi ya Mungu, anakuvuta. Na nikwambieni, hakuna asiyevutika, hakuna. Yani hata mimi hapa mnaniona, pengine mimi ndo namba moja katika kuvutika, ila namuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nilinde ule mvuto usinivute, ule mvuto nisivutike. Ndio ninachofanya mimi, lakini mimi siwezi kukataa hata siku moja kwa mimi sivutiki. Kumbe vile vitoto nyumbani na vijukuu vimepatikana. Yaani mbele yenu hapa niseme sivutiki, maana na wewe nimekufa huko. Huku mashine bado ingalipo. Hii navutika. Isipokuwa baada ya kuvutika nimechagua wa kupoza ghadhabu yangu ni mke wa halali, nao wawili wake wa halali wanavunja ile ghadhabu kwanza, lakini pia wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah. Ukimuona mwanamke yote mwenye mvuto sema a'udhu billahi, usiseme subhana. Usiseme subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Sema a'udhu billahi minash, kwa sababu mwanamke anayevutia na ananukia njiani huyo ni shaitani. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun, tumeambiwa tuseme subhanallah, tuseme fasta'idh billah, ndio tulichoelekezwa. Sasa wewe baada ya shaitani unasema subhanallahi al-khaliq. Subhanallahi al-khaliq, umemtazama, maana yake kwamba unatizama. Sasa wewe hulaumiwi kumuona, unalaumiwa kumtazama. Sijui mnaelewa vizuri eh? Hulaumiwi kwa nini umemuona, utalaumiwa kwa nini baada ya kumuona umemtazama. Sijui mnaelewa vizuri? Kama kuona, wallahi ukifungua taarifa ya habari, ukifungua taarifa ya habari, tuambiane, tuambizane ukweli, ukifungua taarifa ya habari channel yoyote ile, na we mpenzi wa taarifa ya habari, anayetokea pale anayesoma taarifa ya habari sio mwanamke, na wengine wanavutia wavutii. Sasa ikiwa umeshughulishwa na yeye badala ya taarifa yake, ukijiona umeshughulishwa na yeye baada ya taarifa anayoisoma, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, endelea kusikiliza taarifa. Kuna wakati mwingine unaletewa kitu unakitaka, umemwagizia mtoto wako yuko huko uzunguni, umemwagizia ni baba, simu yangu imekufa, niletee simu. Akuletea simu, lakini lile ganda lake lina picha ya mtangaza biashara. Maana mtangaza biashara si wanaweka wanawake eh? Kuna mwanamke mzuri, kuashiria kwamba na simu ulioletewa nzuri madhubuti kama huyu, sawa. Niambie, billahi alaikum, niambie, utaitizama simu lakini na huyu utamtizama naye, kweli si kweli? Huyu sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billahi. Chana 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 ile picha, chana chana ile picha ambayo inakushawishi. Unachukua simu, unaweka vocha, unaweka vitu, unawasiliana. Kwa hiyo hatuwezi tukatembea humu usione.
Kuona lazima utaona, na akili itahukumu kwamba yule mzuri au si mzuri. Kweli si kweli? Sasa ikiwa wewe akili yako unaona, alafu hii haiwezi kuhukumu huyu mzuri au si mzuri, utachukua dude unaliweka ndani, ha? Alafu ukirudi unamuogopa, kumbe ndio mkeo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.